Tukaketi. Basi namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kusimama mbele yenu kwa ajili ya kulileta neno la Mungu. Watoto wa shule ambao mmekuwa nje kwa muda huu mfupi na Mungu amewajalia kurudi kwa ajili ya likizo fupi, Mungu awabariki mno kwa kuingia hekaluni kumwabudu Mungu ambaye ni Mungu wenu na baba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho, nataka niombe. Baba yetu Mungu, ni wakati mzuri wa kusikia neno lako. Hatutaki kusikia sauti nyingine kutoka mahali popote. Tunatamani kusikia kutoka kwako. Isaidie mioyo yetu ikapate kulisikiza neno lako vizuri na kulielewa na kuliamini. Tupatie neema hiyo ya kujua siri ya kuishi pamoja nawe Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Fungua Biblia yako. Twende moja kwa moja kwa kitabu cha Ezekiel 37 1 hadi 14. Nakusihi mke wangu tusomee
Ezekiel 37 kuanzia mstari wa kwanza hadi
wa 14.
14. Nitasoma. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo. Mwanadamu akauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, Nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mutaishi. Nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana.
Amen. Wakati huu unabii huu unatolewa na mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli. Kulikuwa kuna giza katika taifa la Israeli. Ezekieli mwenyewe alikuwa anatabiri akiwa katika uhamisho, hakuwa katika nchi yao. Maana Nebukadreza alikuja akaupiga Yerusalemu wakati alipokuwa ni mfalme. Mungu akampatia uwezo, kwa sababu wakati huo wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi, na Mungu akawatumia manabii kuwaonya. Mungu akatumia manabii wake kuwaambia mgeuke, la sivyo nitawauza kwa mataifa mageni. Lakini wana wa Israeli hawakusikia. Hivyo Mungu akamtia nguvu mfalme Nebukadreza. Inapata kama miaka 600 kabla kuzaliwa Yesu. Akapata nguvu Nebukadreza na akaingia Yerusalemu, akahusuru mji na akamteka nyara mfalme wa Yuda, na akachukua vijana hirimu wenye kumcha Mungu, na watu wengi wakaingia Babeli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na Yerusalemu na malango yake yakachomwa, kukawa hakuna tena Yerusalemu nzuri. Watu wakawa katika uhamisho, wanaishi nchi ambayo si ya kwao. Wewe umezoea Mbogoni, lakini kuje watu, mataifa, majeshi yawapige na wakawachukue mateka, kama vile shifters walivyokuwa wanafanya zamani kule sehemu za misituni huko. Kulikuwa watu hawaishi kama vile tunavyoishi, maana walikuwa wakivamiwa na wakivamiwa wanatekwa nyara na wabebeshwa mizigo, wanapelekwa mahali wasikokujua. Ndivyo walivyofanywa wana wa Israeli baada ya kumkosea Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa katika nchi ya utumwa, na wakaishi huko utumwani, na wakaendelea kuteseka. Matumaini yao yakaisha kabisa, maana wengi wao walikufa huko, mmoja wao akiwa ni huyo mfalme wao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kukaanza kutokezea manabii wa uongo huko katikati yao, wakitabiri tabiri ya kuwa sasa kuna mambo haya yatafanyika. Sasa wanawapatia matumaini ya uongo. By the way, nazungumza kuhusu tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanaleta matumaini ya kiuongo uongo ambayo Mungu mwenyewe hakuagiza. Wakawa wanaambia muda mchache tutatoka, mambo yatageuka. Lakini Yeremia akiwa Yerusalemu, akiwa ameachwa Yerusalemu, akatuma waraka ukawafikia Babeli, watu wa Mungu huko wanaodumu katika utumwa. Na hiyo waraka tunaisoma katika Yeremia 29 ya kuwa alituma waraka na akawaambia kusiwe na mtu kuwadanganya huko, kuwadanganya kwa ndoto, kuwadanganya kwa maono yasiyo na mwelekeo. Haleluya! Lakini mimi Anawaambia hivi, zaeni huko mliko, zaeni muongezeke, wacha msiwe wachache katika nchi ya utumwa. Endeleeni kuzaa, watoto wenu waozeni waume na wanaume wenu waozeni wake, muwe wengi wala si kidogo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kisha kautakieni mema mji ule ambao mmefanywa mchukuliwe mateka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikiria kama ingelikuwa ni wewe, ujumbe huo umekufikiria, ungesemaje? Lakini Yeremia akaambiwa na Mungu, waambie wazaane wasi wachache. Haleluya, haleluya, haleluya. Kibarua kiwe ni cha kuombea mji ule ambao wamefanywa wachukuliwe mateka, ili kusudi Mungu awapatie amani katika huo mji ambao wanaishi katika utumwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo posa kukatokezea machipukizi katikati ya utumwa. Watu ni watumwa, lakini ni machipukizi mpaka wanatawala nchi ambayo si yao, lakini ni wakubwa. Wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakina Danieli wakawa wakubwa katika nchi ya ugenini, wakawa watu wa kuheshimiwa. Wakina Mordekai walikuwa watu wa kuheshimiwa katika nchi ya ugeni, maana walijua Mungu wao. Hata ingawa wako katika ugeni, hata ingawa wako katika uhamisho, lakini wakajua Yehova ndiye Mungu na ninamwamini Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wakina Esther wakadumu katika neno la Mungu mpaka wakawa malkia katika nchi ya ugeni. Ahasuero anaambiwa ya kuwa watu wangu wameuzwa, mimi watu wangu wameuzwa na Hamani amewauza. Akamuuliza, kwani wewe ni kabila gani? Akasema mimi ni Mwisraeli. Haleluya! Nataka nikwambie, mtu wa matumaini, hata kama anapitia wakati mgumu, yeye ataendelea kuendelea. Hata kama yuko katika utumwa, hata kama yuko katika kipindi ambacho si kizuri, yeye Mungu atamtokezea, naye atafanya yale ambayo Mungu amenuia kuwa yafanye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa zaeni muongezeke. Si wakati wa kilio kwa sababu uko katika utumwa. Si wakati wa kuhuzunika kwa sababu uko Babeli. Ni wakati wa kumtumaini Bwana na kumwomba Mungu kwa nguvu na kumtafuta uso Mungu wetu. Haleluya, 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 haleluya. Akaambiwa fanyeni hivi, zaeni muongezeke na kuweni na maombi juu ya mji ule ambao mmechukuliwa mateka, ili kusudi muwe na amani. Haleluya, haleluya. Akatabiri akasema, na Babeli utakapotimia miaka 70 Mungu atawashukia. Haleluya. Babeli kisha miaka 70 Mungu atawajilia ninyi na atawatoa mwenyewe katika nchi ya utumwa. Haleluya, haleluya. Na atawatoa kwa sababu gani? Fungu lile la 11 Yeremia 29 akasema, kwa sababu nayajua mawazo ninayowawazia mimi ninayajua mawazo, mawazo mema ninayo kwa ajili yenu. Haleluya. Unaweza kupitia kipindi kigumu, hata ukafikiria Mungu hakuwazi, hata ukafikiria Mungu amekuacha, ukasema niko peke yangu, ninahangaika peke yangu, ninateseka. Mungu hajakuacha, ana mawazo juu yako, na anasema Babeli itakapotimia miaka 70 nitawajilia ninyi na kuwatoa katika utumwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema Babeli ikitimia miaka 70, wewe mgonjwa, lakini mwambie Mungu, kuna siku Mungu ataniponya, kuna siku Mungu atanitoa. Mimi ninaugua, lakini kuna siku Mungu atanitokezea, kuna siku Mungu atanitokezea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli akiwa katika kifungo, haleluya, anaangalia utumwa, ile hali ilivyo mbaya, lakini Teteni hachikala hatele misoza yatu detirizo